Hapa Kambi Katoto tukakagua mradi huu wa kituo cha afya. Lakini tuwashukuru kwa usimamizi wa miradi.
Sawa.
Usimamizi mzuri. Changamoto technical issues ni chache sana kulinganisha na maeneo mengine tumepita. Quality ya majengo safi kabisa. Watu wapongeze kwa timu nzuri na usimamizi. Jengo la utawala mwenzangu ataongea. Binafsi naona sijui labda kwa sababu sio eneo langu lile, lakini sijaona shida bado. Endelea vizuri.
Sawa sawa.
Endelea vizuri. Jengo la EMD liko nyuma. Mimi nafikiri tupambane uwe mpango kazi utuongoze tarehe 30 mwezi wa 5.
Mwezi wa tano tu tumekamilisha.
Tu tumekamilisha pale
Ishu ya vifaa hiyo
30 mwezi wa 5 itakuwa.
Ndio huo eh.
Sidhani kama mtaweza.
Kwani tusiweze?
tarehe 30 mwezi wa 5.
Wanaweza kwani?
Mwezi wa 6 tunatakiwa tufanye uwasilisho kwa Mheshimiwa Rais. Miradi yote ya Uviko mwezi wa 6 retirement. Ile tozo fedha mlipata mwezi wa ngapi ile?
hivi ilikuwa ni tarehe, tozo ilikuwa tarehe, fezi ya kwanza ilikuwa tarehe 5 mwezi wa 8.
Tarehe 5 mwezi wa 8.
Iliingia 250, lakini tarehe 25 mwezi wa pili ndio ikaingia 250 nyingine.
Kwa hiyo zile fedha zikiingia watu wanawapa miezi 4 ya kukamilisha mradi. Kwa hiyo hata ule mradi uko nyuma. Hii fedha ya awamu ya pili imeingia Februari.
Yes.
Sasa hivi hapa tumeanza Mei.
Tumekaa miezi almost mitatu inaenda.
Pale pia pa kukimbizana pale. Wamalize haraka. Lakini sambamba na hiyo kituo hiki hapa na kile kule, pamoja na kwamba tutawaandikia, lakini mpe feedback mkurugenzi. Tuanze taratibu za jinsi tutakavyopata maji, tutakavyopata umeme mapema kabisa.
Sawa sawa.
Wananchi wamehamasika, wamechangia fedha. Kwa hiyo tukikaa muda mrefu kituo kimekamilika, akianza kutoa huduma inakuwa shida. Mganga mkuu wa wilaya awe standby kwa ajili ya kuanza kuandikia mkoa kumwomba katibu tawala waanze process za kusajili kituo ili kifunguliwe akaunti ya dawa, waanze kupokea dawa. Upande wa mkoa wenyewe watashughulika, sisi tumewashauri na sisi baada ya kuona hizi changamoto wasaidie kule kukaa na wale jamaa wa umeme, maji,
Naam. Maji pamoja na wizara.
ili wakati tunapeleka fedha wenyewe wanajua fedha zikiwa zinakuja, na wenyewe wanaambia jamani, hebu tuungane kwenye kamati hizi tuangalie wakati kituo kinakamilika na maji tunapeleka na umeme.
Kwa tukitekeleza mradi, lakini kuna jicho la pili ambalo tunalitegemea, ambao ni viongozi wetu kutoka ngazi ya mkoa, wizara na TAMISEMI kwa ujumla. Kwa tunashukuru kwa haya mapungufu ambayo mmeyaona, mmetuelekeza, basi tuahidi kwamba tunaenda kuyafanyia kazi.
Sawa.
Niwashukuru sana. Asante.